Mahusiano yana hadithi, kila penzi lina chemchem, kila huba lina mwanzo. Leo katika hadithi tunaenda kuisikiliza ya Binti Mfalme Kweli, tunaenda kujua je, yeye alikutanaje na mahabuba wake Lazizi. Na wewe uniambie kwenye comment, wewe wako ulikutanaje? Ama kuna hadithi gani unaijua ya mahusiano ambayo itatupa tumaini watu ambao tutaisikia ama kuisoma? Iache hapo kwenye comment ili wote tujue kwamba kweli inawezekana ukakutana na mtu ambaye utakaa naye maisha yako yote sehemu yoyote. Haya, kabla hatujaanza kusikiza hadithi ya leo, hakikisha umebonyeza subscribe. Tayari? Okay, asante. Hadithi. Hapo zamani za kale, kijana mtanashati mwanamfalme alikuwa ameweka nia ya kuoa. Lakini moyo wake ulikuwa hautaki tu kumuoa mtu yoyote. Yeye alikuwa na matakwa na vigezo vyake binafsi ambavyo mwanamke ilibidi atimize ndio aweze kuwa mke wake. Mwanamke nitakayemuoa, alimwambia mama yake, lazima awe binti mfalme ukweli, awe na macho ya kuvutia, sauti nyembamba ya utulivu, ngozi nyororo na rangi moja, nywele zenye matunzo safi, lakini pia ajue jinsi ya kuishi kifalme. Maana kama akiwa mke wangu, ipo siku atakuwa malkia. Mwanamfalme akaanza safari yake dunia nzima akitafuta mke. Alizunguka mamia kwa maelfu ya maili. Alikutana na mamia ya wasichana warembo kupindukia ambao walimhakikishia kwamba wao ni mabinti wafalme. Lakini kwa namna moja au nyingine, kuna kitu tu hakikuwa sawa. Akikutana na msichana anayedhani amekidhi vigezo vyote, msichana anamwambia yeye anahitaji mwanaume wa nyadhifa za juu zaidi. Akikutana na mwingine, anagundua kumbe anakojoa kitandani. Unajua kukojoa kitandani ni ugonjwa. Lakini huyu mtanashati wetu alikuwa hataki kabisa mwanamke wa namna hiyo. Mwingine mara ameolewa, ana mume tayari, hivyo alikuwa anamwambia uongo. Kila mmoja alikuwa na mapungufu makubwa ambayo mwanamfalme angeshindwa kuyavumilia. Hata ungekuwa wewe. Mwisho wa siku, akiwa amekata tamaa na kuchoka kabisa, aliamua bora arudi nyumbani, maana haiwezekani dunia nzima asipate msichana hata mmoja ambaye wangeendana ili waoane. Jioni moja akiwa amekaa mpweke pembeni ya dirisha lake, mvua kubwa ya ghafla ilianza kuanguka. Mara tu mwanamfalme akasikia mtu anagonga malango ya nje kwa nguvu sana. Kuna msichana mrembo hapa nje, anasema yeye ni binti mfalme wa falme za mbali. Mmoja wa askari alikuja kumwambia mwanamfalme. Vipi, tumfungulie? Mfungulieni mara moja, asijechapwa na hii mvua. Baada ya hapo, mwanamfalme alituma ujumbe kwa mama yake aliyekuwa sehemu nyingine ya hekalu kumhusu huyu mgeni wao ambaye hawakumtarajia. Malkia baada ya kusikia ujio huo na kwamba msichana mwenyewe anajiita binti mfalme, aliamua kwenda kumuona. Oh, maskini binti yangu, pole na mvua, umeloa sana, alisema malkia kwa upendo. Nitaomba wafanyakazi wa kuandalia nguo nyingine safi na kavu, pia wakuandalie mahali pa kulala. Asante sana kwa ukarimu wako malkia, naomba tu niweze kulala usiku wa leo. Kesho nitaanza tena safari ya kurudi nyumbani. Huyo msichana alikuwa anaongea kwa unadhifu sana. Ilikuwa rahisi kumwamini kuwa pengine kweli ana nyadhifa za kifalme. Malkia ambaye hakuwa anaamini kwamba yule ni binti mfalme, kwa sababu kwanza, wewe fikiria, binti mfalme tangia lini atembee peke yake bila walinzi? Pili, mbona aje leo? Baada tu ya kuwa mwanamfalme anatafuta mke? Kuna kitu kilikuwa hakiko sawa. Ila akimsikiliza kwa umakini, aliona kabisa pengine kweli msichana alikuwa na upekee pekee fulani, lakini ilibidi ahakikishe. Basi kipindi msichana akiwa na wafanyakazi wakimpa nguo na chakula, malkia alienda kwenye kile chumba walichokuwa wamemwandalia kulala.
Malkia alichukua na kuliweka kwenye kitanda, akachukua magodoro 20 na kuyaweka juu ya kile kitanda.
punje ya njegere moja
Baada ya msichana kumaliza kula, Malkia alimuonyesha sehemu yake ambayo angelala. "Usiku mwema, nitakuona asubuhi kuona umeamkaje, sawa?" alisema Malkia. Asubuhi na mapema, Malkia alienda kwenye kile chumba cha mgeni. "Natumaini ulikuwa na usiku mwema na umelala vizuri, si ndio?" "Ah, kwa bahati mbaya Malkia, nasikitika kuambia kwamba sijalala vizuri. Nimejigeuza kulia na kushoto usiku mzima. Usingizi haujaja kabisa. Nadhani kuna kitu kidogo na kigumu kimejificha kwenye magodoro. Mwili wote unauma na unakuwa na alama nyeusi na za bluu." Malkia alitabasamu akiondoka. Moyoni mwake alijihakikishia kwamba yule ni binti mfalme. Lazima huyu msichana ni binti mfalme kweli, maana binti mfalme peke yake ndio anaweza kuwa na ngozi laini na nyororo kiasi kile. Asingekuwa binti mfalme, angelala fofofo, ila yeye amehisi usumbufu uliofichwa chini ya magodoro 20. Wow, hatimaye binti niliyemtafuta amenifuata mpaka nilipo, pale tu ambapo nilikuwa nakaribia kukata tamaa kabisa. Basi mwanamfalme mtanashati akajipanga na kumwomba binti mfalme aweze kuwa mke wake. Binti mfalme alipotafakari ukarimu wa yule mwanamfalme kumuhifadhi kipindi cha mvua kali, alijikuta akimpenda sana, akamkubalia. Harusi ya binti mfalme na mwanamfalme ilifana sana na waliishi vizuri kwa furaha tangu hapo mpaka milele. Hadithi yangu inaishia hapo. Haya, niambie, je, wewe ulikutanaje na huyo wa kwako? Au kama bado haujakutana naye, unatamani mkutane wapi ili muweze kuanzisha mahusiano yenu? Niambie kwenye comments. Kama kawaida, kama haujasubscribe, hakikisha unabonyeza kitufe cha kusubscribe. Kwa sasa endelea kufurahia maisha na nitakutana na wewe kwenye hadithi ijayo, hadithi za Cheche na Manyunyu. Tukutane tena, bye.